So we want that one to be handled.
Na serikali ya kitaifa na zile za kaunti zimeshinikizwa kuunga mkono uvumbuzi wa bidhaa wa ndani ya nchi ambao umekuwa ukitekelezwa na Wakenya. Akitoa taarifa kuhusu kongamano la uvumbuzi na biashara litakalofanyika katika bustani ya mazingira kwenye kaunti ya Kilifi mwezi wa Septemba mwaka huu, Akoth Victorin ambaye ni mmoja wa maafisa wa kituo cha uvumbuzi cha Kilifi Innovation Hub anasema kwamba hatua hiyo italiwezesha taifa hili kuwekeza kwa Wakenya hao. Akoth anasema kwamba ni jambo la kusikitisha kwa Kenya kuendelea kuagiza bidhaa mbalimbali kutoka mataifa ya kigeni ili hali Wakenya wamekuwa wakivumbua baadhi ya bidhaa hizo humu nchini.
Today, we are launching the media campaign for our upcoming Innovation and Business Summit set for September from 25th and to 27th September 2025 at Kilifi Mazingira Park. While we are also celebrating the partners who have supported us in our inaugural summit in 2025. In 2023, sorry. I urge the community, corporate sector, county and national governments to support local innovations. If we aspire to match global leaders like China, we must invest in homegrown solutions.
To be a good space. You can connect, you can network, you can meet, you can have access to the internet, you can be trained on relevant demand-driven skills, not any skills. Kwa sababu hatuwezi kuwa tunafunza watu the same things tumekuwa tunafunzwa 1970, 1980, 1960, and then tunatarajia tutaweza ku tackle challenges za dunia ya sasa. So I think ni muhimu we continue collaborating with the industry so that we look at what does the industry need, and then we go back to our training institutional, whether ni vocational ama universities, we curate and change curriculum.
Na mtazamaji, kwa taarifa hiyo kuhusu uvumbuzi kutoka kaunti ya Kilifi ndipo